Nikukaribisha sana katika ulimwengu wa kidijitali, lakini pia karibu sana Global TV. Sharpshooter anaitwa wako Mswazi. Tunakutana tena kwa mara nyingine. Nikushukuru pia kwa kuweza kusubscribe kwa sababu umeonyesha ni mtu wetu na ni shujaa ile kinoma noma. Niko na Zest, moja kati ya majina makubwa kabisa katika tasnia ya muziki wa Tanzania, especially unapoongelea swala zima la kupika au sobana, yani upande wa kutengeneza beats, kuhakikisha vocals zinakaa poa, mixing za ajabu. Yeye ndo mtu ambaye anahusika katika upande huo. Ameshafanya kazi na mtu kama Aslay, ameshafanya kazi na Rayvanny, na leo tumemtimbia kwa ajili ya jambo moja tu kubwa, waraka ambao ameuandika kupitia Instagram page yake masaa machache tu aliyopita. Ameandika waraka mzito sana kuhusiana na msanii Rayvanny ambaye anatokea lebo ya WCB, lakini pia kutoka pale Next Level. Tukasema isiwe kesi, ngoja tumfuate ili mradi tuweze kujua kwa kina. Inawezekana kuna machache ambayo pia ameyabakiza moyoni, lakini pia tujue sababu kubwa ya kuandika waraka kama ule ni ipi. Tuko naye hapa. Mambo vipi baba?
Poa, inakuwaje?
Tuko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Nyama mwingi.
Unyama mwingi.
Sasa imekuwa kimya sana Zest, au ukimya wa Aslay umefanya Zest pia awe kimya?
Wewe ndo unaona niko kimya, lakini mimi naona fresh tu, mbona siku zote nipo. Labda kwa sababu ufuatilii. Magoma kibao yanalia.
Sawa sawa. Mwaka umeanza vipi 2022 kwa Zest?
Umeanza vizuri sana. Mwaka 2022 ni mzuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu, afya njema, kila kitu kiko poa.
Sawa sawa. Watu tumestuka sana baada ya kuona ule waraka ambao umeandika kupitia Instagram page yako. Tukasema so case kwa sababu mwamba anapatikana, ngoja tufike tupate kuzungumza and then tujue nini ambacho kimemsibu. Tupitishe kwanza kwenye safari ya kukutana kwako na Rayvanny, jinsi ambavyo mlivyo connect, lakini pia vile vile utujuze sababu na msukumo mkubwa wa kuandika waraka kama ule ilikuwa ni ipi?
Sababu kubwa ni kujaribu kumkumbusha Rayvanny, lakini pia hata kuwakumbusha baadhi ya wasanii ambao wanakuja kwenye music. Ya kujaribu kukumbuka ule mchango wa watu ambao wanaanza nao kutoka mwanzo. Unajua mtu ambaye unaanza naye toka mwanzo ndio mtu mwenyewe ambaye ana baraka halisi kutoka kwako, kwa sababu yeye ndo aliona kitu chako kutoka mwanzo, aliona kipaji chako kutoka mwanzo. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nikumkumbusha tu kwamba kujaribu kutokudharau zile movement za wenzake. Umeshaelewa? Kwa sababu ugomvi wangu mkubwa mimi na Rayvanny mkubwa kabisa ni mimi nilitoa wimbo kama wiki 3 zilizopita unaitwa Adui. Nilipotoa wimbo huo nikajaribu, si unajua unapotoa wimbo lazima usambaze kwa wanao wa karibu kwa ajili ya kuomba support, labda pengine kupost, kufanya nini. Katuma kwa kina Kala nani yeye mwenyewe nani, lakini washikaji wengine wote wasanii wote ambao nimewahi kufanya nao kazi wamepost, kama Kala, kama nani, kina Best Nasso, sijui nani, wasanii wengi wengi tu. Yeye kwake ime blue tick, hajajibu chochote.
Okay.
Siku ya kwanza. Ikabidi siku ya pili nimtumie message, ndugu yangu vipi? Naomba nisaidie kuposti. Umeona? Kimya. Anasoma tu message ajibu. Mimi nikajua labda pengine yuko busy, nikatulia, nikampigia simu tena. Apokee. Nikamwacha kama wiki, nikajua labda pengine yuko busy. Wiki ya kwanza, wiki ya pili. Si wiki ya tatu unajua nimekaa, nimetulia ndani. Naangalia na message nafika kwa Rayvanny naona message zime blue tick afu mtu kakausha. Kaka mbona mshikaji ananidharau? Umeelewa? Alafu mbona hakuwa hivi? Umeelewa? Au labda kwa sababu mimi nimetoa wimbo hataki. Lakini hata kama wimbo nimetoa sinatakiwa tu mjibu tu mtu bana.
So kama labda alikuwa na mambo mengi, labda pengine labda yuko busy,
Hata kama uko busy si unajibu tu niko busy. Nitakujulisha, umeshaelewa? Kwa hiyo ukikaa kimya mtu anakuwa haelewi. Umeshaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikakaa nikatafakari nikaona kama dharau. Umeona? Sasa mimi nitampata vipi? Kama mtu anijibu SMS apokee simu yangu, hata nikisema nimtafute nitake kuongea naye nitaongea naye vipi? Yeah. Kwa moja kwa moja mimi nikatafsiri dharau, ndio maana nika post pale Instagram.
lakini mlikuwa mna mawasiliano kabla ya hapo.
Kuna mawasiliano na kama mwezi hivi nadhani umepita, alinitumia message, alikuwa anapita kwenye studio yangu ya zamani Mbeya, Instagram, akaniambia Zest napita mtaa wako, akanitumia Instagram. Lakini mbona mimi ninapohitaji kazi yangu pengine wewe unisupport unashindwa hata kunijibu. Mimi na mwenyewe ni binadamu nahitaji support yako. Hata kwa kuposti tu, hata usipoposti, hata ukinipa wazo tu kwamba maana hivi na hivi mwanangu hichi hapa labda ulikosea, fanya hivi fanya hivi, umeshaelewa, inakuwa poa. Lakini unapokaa kimya kwenye kazi yangu, ina maana mimi natafsiri ni kwamba wewe unahitaji tukusupport wewe tu, sisi wewe hutaki kutusupport. Yes.
Tupitishe kidogo kwenye kabla ya kutokea hizi mbanga zote, wewe na Rayvanny mliconnect vipi kwa mara ya kwanza?
Mimi na Rayvanny tulikutana Mbeya. Na alikuja yeye studio kwangu, maana mimi studio yangu Mbeya ilikuwa ndo studio kubwa.
Moja moja. Kwa wasanii wengi walikuwa wanakuja kurekodi kwenye studio yangu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni miongoni mwa wasanii ambao walikuja, alikuwa anakuja anaweza kukaa nje hapo kwa studio, anaweza kukaa hata masaa mawili matatu anaimba. Kwa hiyo nikawa napenda, nikaona huyu ni msanii ambaye ana mitazamo ya mbali. Nikaamua kuanza kumsupport, nikawa namsupport na mwenyewe nafanya shughuli zangu na natumia gharama zangu mimi mwenyewe, mpaka ukiangalia hata kwenye ile message nimeandika kabisa ile niliyopost Insta. Hadi nguo zile zenye amevaa kwenye video mimi ndo niliyetafuta mtu akamkodisha mtu akuja kumvalisha nini kila kitu. Yes.
Video ya ngoma yake ya kwanza.
Yeah.
Yaani ngoma yake ya kwanza kwa maana ya kwetu unamaanisha?
Yeah, sio kwetu ile kuna ngoma nimepost pale Instagram.
Okay, fine, ile ngoma fine. Nimeiona pale kwenye ile video. Nikajua ngoma ya kwanza kutambulisha na ikiwa WCB.
Ya kwetu
Sasa ile pale ile ambayo lakini haikwenda sana. Haikumtambulisha kama Rayvanny, sio?
nitambulisha, lakini ni nyimbo ambayo nyanda za juu, yani kwa Mbeya wapi walikuwa wanaijua, ni nyimbo ambayo ilienda kwa sababu mimi nilikuwa nahangaika sana kuipush, nilikuwa natamani sana mdogo wangu aende mbali.
Okay. Fine. Sasa. Baada ya hapo nini ambacho kilitokea?
Baada ya hapo tukaja tukafanya wimbo wa kwetu, mimi ndo nilianza flame ya kwetu, baadaye ikaenda ikafanyika.
Okay.
Na mpaka anaenda WCB mimi tunawasiliana, namwambia brother ni hivi na hivi, Diamond nataka nifanye kazi, nikamwambia huko ndo kwenyewe. Diamond akienda kufanya, msimuona mwezi wa Harmonize anaenda huko ndo kwenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani sijui nisemaje, yani ni miaka mingi tu ni mtu ambaye tunaongea naye vizuri, tunaishi vizuri, lakini nashindwa kuelewa kwa nini yani ghafla kuna kipindi fulani, sio hii tu ya hii, yani amekuwa na mchezo ambao yani yeye anataka akutafute yeye kwenye shida yake, kila wewe ukiona shida yani unakuwa kama adui yake.
Sasa. Lakini Rayvanny pia kabla ya kuingia WCB alishapita katika mikono ya Mkubwa Fella, mikono ya Babtale. Enzi hizo ulikuwa na mawasiliano naye mazuri ama kipindi hicho ilikuwaje uhusiano wenu?
Tulikuwa tunaishi vizuri. Yani kipindi hicho mimi nilikuwa na studio iko Tabata. Ni studio ilikuwa inaitwa Plexit Records. Alikuwa anakuja pale na ndo tulipoitolea nyimbo ya kwetu, ndo tulipoanzia hapo. Umeshaelewa? Kwa hiyo yani kipindi hicho tulikuwa tunaishi vizuri na nadhani tulikuwa tunaishi vizuri kwa sababu alikuwa yuko fresh.
Sasa. Okay, tuje sasa kwenye kisanga ambacho kimetokea kwa masaa machache yaliyopita. Haukuona pengine labda kuna sababu ya kutafuta watu wa karibu wa msanii Rayvanny na kueleza pengine labda kujaribu kutafuta namna yote ambavyo mnaweza mkayazungumza, lakini sio kuja viral katika Instagram page?
Sasa hao watu wa karibu wa Rayvanny nitawapata vipi wakati yeye mwenyewe pia apokee simu yangu? Alafu mara nyingi mimi ninapofanya kazi na Rayvanny nawasiliana na yeye. Sijawahi kuwasiliana hata na uongozi wake. Ananipigia simu yeye, Zest nakuja kufanya kazi, naomba tufanye kazi, na tunafanya kazi tunamaliza. Kwa hiyo yani mimi sijuagi kama naweza nikaenda sijui kwa nani kwa nani, ninachomjua namjua yeye. Na ndio maana hata ukiangalia ile message yangu mimi mpaka inafika pale Instagram na ukinifuatilia maelezo yangu nilishaanza kumtafuta before. Namtafuta na ajibu SMS mpaka nikamwandikia nikamwambia wewe acha dharau, kumbuka ulikotoka, imesoma tu hajajibu chochote. Ila Instagram cha ajabu ndo amekuja kujibu.
Sasa. Okay. Niambie kitendo cha kuacha kukujibu katika WhatsApp, lakini amekuja kukujibu kwenye Instagram baada ya kuandika ule waraka wote na kile alichokijibu pia. Zungumzia hivyo vitu viwili. Umevipokeaje wewe?
Mimi naona ni udhaifu tu. Yaani umeshaelewa, ni udhaifu fulani. Yaani mtu anataka ukae yani nyuma yake, yani wewe unamsujudia sana, unamuogopa. Umeshaelewa, unaona ukikaa sana kimya yani mtu ukinani, yani kuna msemo mmoja wanasema ni heri unani kula wali nyama vitani kuliko unakula wali umepiga magoti hivi muda wote unatia huruma, yani umeshaelewa. Hiyo ni mbaya. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho mimi ninachokiona kutoka kwake yani ni udhaifu. Alikuwa anatakiwa kunijibu toka mapema, isingefika kote huko. Kunijibu tu bwana, labda hata niko busy. Mimi nikaona labda kweli mshikaji yuko busy, fresh tu imeisha. Lakini ukikaa kimya haipendezi. Hata wewe mwenyewe unamtafuta mtu karibia wiki nzima, wiki mbili tatu akujibu, unaona wewe ni mwana wewe. Si unaona kabisa anakuchukulia sio.
Kuna majina ya watu umemention mule kama producer Gachi B ambaye ni moja kati ya watu ambao umemention kwamba hawajamalizana vizuri na Rayvanny au Sobana, lakini pia ukaandika kwamba fuate mfano wa Konde Boy na vitu kama hivyo. Niambie kwanza majina ya watu ambao umemention pale. Wewe una uhakika kwamba Rayvanny hajamalizana nao vizuri na mtu kama Gachi na wale ambao umemention wengine?
Kwa sababu vitu tunaongea sisi ni watoto wa Mbeya wote tunakutana kila siku. Mara nyingi tunakutana. Kwa hiyo vitu vingi watu wengi wanalalamika hawaongei wenyewe. Wanaguguma tu chini chini. Sasa mimi ndio siwezi kukaa nacho moyoni. Mimi naongea. Umeshaelewa? Naongea kwa sababu napenda kumaliza vitu. Watu wanatengeneza chuki za muda mrefu kwa sababu wanakaa na vitu moyoni. Umeshaelewa? Lakini hawajamalizana fresh. Mpaka alienda pale kuleta fujo pale na mabouncer nini nani kwa Gachi pale.
Kwa Gachi.
Haribu studio, umeshaelewa? Lakini ukiuliza sababu ni nini? Yaani hata hazina kichwa wala miguu. Umeshaelewa?
Sababu ilikuwa nini?
Yaani ni za kawaida sana kitendo ambacho walichokifanya na vitu ambavyo vyenyewe alivyofanyiwa ni vitu vya kawaida ambavyo walikuwa wanatakiwa wakae chini tu waongee. Kwa hiyo ni mtu ambaye amalizani vizuri na wenzie.
Unatakiwa umalizane vizuri na wenzio mwanangu, hata kama vipi na vipi, hata kama unatoka hapa. Mimi mwenyewe nimekutana na watu wengi ambao mpaka nimefika hapa nilipo, lakini siwezi kumalizana nao vibaya, lazima niongee nao vizuri. Bwana, mimi nafungua studio na ama natoka hapa, natoka kwako, nafanya nafungua studio yangu, tunaenda tunaongea, tunamalizana vizuri. Lakini si wewe una kila mtu unataka kugombana naye kila mtu kwa sababu wewe umefanikiwa. Sio nzuri, haitengenezi baraka.
Sasa amelalamika pia swala la wewe kuona kama unajaribu kuchafua brand yake. Hili pia unaliongeleaje?
Mimi sioni kama nimechafua brand yake. Mimi nimeongea ukweli. Umeelewa? Nilikuwa nachafua brand yake pale, ningechafua brand yake kwa kusema sijui nini na nini, Rayvanny achana na muziki, nenda kaokote makopo kwa labda. Mimi nimeongea ukweli kwamba bwana Vanny Boy anatukosea sisi watu ambao tuliomsupport toka zamani, anatakiwa kutuheshimu kama venye tunavyomheshimu yeye.
Sasa pia kuna mtu alishanipenyezea za chini chini kwamba mchizi bana pia kipindi ambacho anafanya kazi na Aslay kuna jambo pia ambalo lilitokea, ndio maana pia mkastop kufanya kazi na Aslay. Hii unapitaje hapo?
Aslay mimi nilipishana naye kwenye masuala ya maslahi tu. Umeelewa? Sikupishana na kwanza mimi sikupishana na nilipishana na management yake kuna masuala ya maslahi. Umeelewa? Mimi nilivyofanya ile album ya Aslay nilikuwa natakiwa niandae show Mbeya kwa ajili ya malipo ya kazi yangu kama Fazia. Umeshaelewa? Lakini mwisho wa siku ile show haikufanyika. Nikawa napigwa chenga, ndio maana nikaongea vile. Lakini si kwamba ni mtu ambaye nilibishana naye kwamba alikuwa sio anafanya hivi anafanya hivi, no, ni hilo tu kubwa lilikuwa.
Sasa. Okay. Tumalizie kwa upande wa Rayvanny. Baada ya haya yote kutokea, akikufuata kwa mfano, mnaweza mkakaa chini mkaangalia namna ambavyo mnaweza mkamaliza, lakini je, unaweza kafika siku moja ukaja ukajutia uamuzi wako wa kwenda viral kabla ya kujaribu hata kuvuta subira? Kwa sababu kwa mimi jinsi ninavyoona naona kama wiki moja mbona ni muda fulani ambao ni wiki tatu nzima, karibuni mwezi.
Wiki tatu ndogo. Ndio. Karibu mwezi, wiki tatu toka na
Lakini wanaume tumeumbwa na subira ndugu yangu. Inawezekana mchizi amebanwa ma shows na vitu kama hivyo, ratiba ya kushoot.
ndio unashindwa hata kumjibu mwenzio, mbona sasa leo ameweza kujibu? Insta umeweza kujibu, umeandika bonge la waraka. Kwani siku zote ulikuwa unashindwa kujibu tu message bwana, niko busy mwanangu, nitakucheck fresh, nani atakaye kusumbua? Au ukapokea tu simu kaongea tu dakika chache. Mbona leo ampiga simu ameongea muda mrefu? Kapiga simu kaongea muda mrefu na nini, nikamwambia bwana ndugu yangu, katika vitu ambavyo mimi vitu vyenyewe sivipendi katika maisha yangu ni kwamba wewe unataka kusapotiwa wewe tu, hutaki kusapoti wenzio.
Baada ya post sasa hivi.
Umeshaelewa? Hata kama hutaki kusapoti wenzio, hatukukatalii, lakini heshimu hata kile kile kidogo ambacho wenzio ambako walichokisupport kuhusu wewe. Kupokea simu yangu na kujibu SMS yangu tu kidogo tu mara moja hivi si jambo baya.
Nataka nijue speech yake ya kwanza wakati alivyokupigia baada ya kupokea.
Yaani ni kulalamika tu. In short ni kwamba kama vile ulivyoona pale natakiwa nifute ile post yangu, lakini mimi siwezi kuifuta ile, mimi nimeiweka kama elimu kwa vijana wengi ambao wanahusika, wanaojihusisha na music. Wanatakiwa waheshimu watu.
Sasa ina maana kutoendelea kuifuta si ina maana unaendelea kwenda naye tofauti. Ina maana mnaweza hata ikapelekea hata uhusiano wenu labda kuvunjika.
Sawa tu, sio mbaya. Sawa tu, fresh tu.
Yaani hata kivunjika fresh.
Fresh tu. Maisha yataendelea tu, kwani msanii yuko peke yake? Wasanii wako wengi nchi nzima kufanya nao kazi. Lakini hainizuii mimi hapa kwa sababu yeye hapo nimeshafanya naye kazi, ni mwanangu, nisiweze kumwambia ukweli. Kama nimeshindwa kukuambia ukweli, nimekuambia ukweli hadi kwenye private, umeshindwa kunielewa. Public lazima nikuchane tu. Mimi ni mtoto ambaye mimi sisi huwa hatukagi na vitu moyoni. Na nimemwambia hivi, si kwamba mimi namchukia, nimemwambia hivi imeisha. Nimesha mchana hivyo ndio ishaishia hivyo. Na hata akija hapa akitaka kuongea na mimi tutaongea vizuri tu, na hata akitaka tufanye kazi tutafanya, lakini nimeshachana hivyo, nimeongea hivyo imeisha.
Sasa kuna wasanii wengi pengine labda ilibidi watolee mfano wa labda Rayvanny ajifunze kupitia wao, lakini moja kwa moja ikawa ni Konde. Kwa nini Harmonize na sio msanii mwingine yote ambaye maybe ungemtolea mfano?
Harmonize anazungumziwa vizuri. Harmonize alikuwa anaongelewa vizuri hadi na hayati Magufuli, mimi nani nishindwe kumuongelea vizuri? Umeshaona, ni mtu ambaye anamalizana vizuri na wenzie. Umeshaelewa? Hata anapotoka WCB alilipa. Si ndio? Ina maana alimalizana na watu vizuri. Ila yeye anatakiwa ajifunze kupitia kwa mwanae. Mwanae mbona anaishi fresh? Mbona kila siku tunakutana na wanae, tunakutana fresh tu anaishi nao vizuri. Lakini yeye asilimia kubwa wanae wengi wanaomzunguka wanamuongelea vibaya. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Umeelewa? Amalizane na watu vizuri, aishi vizuri na wenzie vizuri tu, basi imeisha hiyo.
Unahisi pengine kuna neno lipi kubwa ambalo unaweza ukawaambia wasanii wa Bongo Flava wakajifunza kupitia hiki ambacho kinachoendelea, kwa sababu naamini kabisa hii itakuwa umeongelea producers wengi ambao labda wanakutana na vitu kama hivi. Unaongea nini kwa niaba ya producers wengine?
Tuachane na kauli ile tenda wema nenda zako. Saizi tenda wema mtu akikuzingua mchane. Umeelewa? Tunataka tuzalishe vizazi vipya. Hivi vitu vingine vimeshaongeleka sana, vimeshatumika miaka mingi. Matokeo yake vimetengeneza uhasama na uadui mkubwa. Umeshaelewa? Unapokuwa unakaa na jambo lako moyoni, Mnazidi kukua, hata mkikutana hivi mnapishana hivi mnaweza mkapigana hata vikumbo, lakini ukiwa mtu ambaye unasema ukweli, hata mtu ambaye anakuja kwako wewe anajua kabisa kwamba bwana, nikienda kwa Zest kuna tahadhari, Zest ukizingua na kuchana. Umeshaelewa? Lakini ukikaa kimya, ukiwa mtu wa kukaa kimya, unakuwa kama snitch wewe mwenyewe, unajisnitch mwenyewe. Mtu anakuja hapa anakuzingua, anaondoka, unakaa tu kimya, unamwacha. Haipendezi. Tuwe wa kweli kwa producers wote, natakiwa tuwaambie ukweli wasanii. Kuna watu wanajua wanaandikaga nini, wanataka kuacha production, lakini huwezi kujua behind ni nini. Asilimia kubwa wa producer wengi wanamalizana vibaya na wasanii, na sababu kubwa ni wasanii wenyewe. Akishafika kwenye level fulani anaanza kumdharau producer. Yes.
Sasa moja kati ya producers ambao nahisi pia nao inawezekana umekutana na hiki ambacho labda umekutana nacho wewe ni Yogo.
Inawezekana pia, inawezekana.
Unaamini hivyo kwamba Yogo amestop muziki kwa sababu kama hizi?
Inawezekana kwa dharau, yani dharau unajua inarudisha sana nyuma. Dharau inakutoa sana kwenye timing mtu. Umeshaelewa? Yani wewe unamheshimu mtu, yani imagine sasa unamheshimu mtu, yani unaona huyu mwanangu, yani unamheshimu, yani unapiga simu yake apokee siku mbili tatu, unatuma message. Alafu mtu ukianza kumwangalia kati anakuja wewe kwako alikuwa na nidhamu, yani alikuwa anaongea na wewe vizuri, yani inakata sana baba.
Kuna moment ipi pengine labda ukikumbuka baina yako na Rayvanny ndio inakutia sana uchungu, unasema kwamba hapana, huyu sio kunifanyia mimi hivi?
Kuna siku alikuja studio anataka kuimba, kana ananiimbia njiani barabarani. Ananiimbia njiani hapo hajulikani. Anaimba ananiambia, "Blaza, hii nyimbo hiyo ndio nyimbo hiyo afungua hiyo niliposti pale." Nakumbuka kabisa. Nilipofika studio umeme ulikuwa hamna. Alafu mimi nikimwangalia naona kabisa huyu dogo hana kitu. Hata kumwambia bwana naomba hela umeme, na kwa hali aliyokuwa nayo katembea umbali mrefu, ikabidi mimi mwenyewe nikaenda nikaweka umeme kwenye luku. Nikanunua umeme nikaweka, nikaenda kumgongea ngoma ile, ndio ikawa kama hivyo.
Sasa hapa nikushukuru sana kwa muda wako mzee wangu, lakini una project ambayo ndo pia sasa hivi iko hewani, si ndio?
Yes, na project inaitwa Adu.
Adui.
Yes.
Hii adui imekaa vipi? Adui mbona imekuja baada ya hii issue kutokea? Kwa nini imekuwa ni adui?
Alafu imetoka wiki tatu before.
Tatu nyuma, alafu wiki hii hapa sasa ndo unakuja unaachia mzigo ule pale wa waraka mzito.
Ni wimbo ambao ni wimbo wa mapenzi tu. Namwimbia mpenzi wangu kama tumeachana, lakini hata kama tumeachana sikaja akumbuke mimi sio adui yake.
Sasa unatupa jiwe gizani.
Sio natupa jiwe gizani, iangalie imetoka lini.
Bana poa Zest ndugu yangu, lote kwa faida ya wafuasi wa Zest na kazi zako kwa ujumla, unaweza kuongea chochote ndugu yangu.
Ngoma hii ya Adui imetoka, ipo YouTube tayari. Unaweza ukasearch tu pale Zest Adui, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Zest Sound Killer, lakini pia bila kusahau Instagram hivyo hivyo unapatikana Zest Sound Killer, unaweza ukanipata pale ukapata ngoma zangu, nimeshakuwekea kwenye bio pale. Yes, kama hivyo video inakuja soon. Mungu ni mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.